We Kathe unasema wadada jiajirini jamani, muachane na utumwa. Wewe kwanza ni mjinga na mpumbavu ambaye unashindwa kutambua kwamba mtu yeyote anayejiajiri kuna mahali anaanzia. Ajira ya kwanza ni nguvu zako ambazo Mungu amekupa ili uzitumie kwa ajili ya kufanyia watu kazi, alafu ndio uweze kuja kujiajiri.
Kwani kujiajiri ufanye kazi?
Sielewi.
Kwa hiyo kujiajiri anafanya nalala.
Labda kujiajiri unalala. Yaani ni wajinga kweli, ni wapumbavu kweli, na wengine wakisikia ndio wataona mtu ambaye hana akili vizuri sawa sawa, akiona ujinga kama huu alioandika, wadada jiajirini jamani, mwachane na utumwa.
Kujiajiri si ni kufanya kazi.
Hakuna kitu kama hicho. Kujiajiri tena ndio utumwa zaidi, kwa sababu lazima ujisimamie, ujiongoze. Sasa kabla hujaenda kujisimamia na kujiongoza, lazima upimwe kwenye kusimamia kazi za wengine, lazima uajiriwe na watu. Ili ndio maana hata Biblia inasema kwenye kufanya kazi kwa uaminifu, kama kwamba ni kazi yako, kwamba uwe mwaminifu kwenye kazi ya mtu kabla Mungu hajakupa ya kwako. Sasa mna nyie wajinga ambao mnawadanganya wenzenu kwamba wakajiajiri, sijui wakajiajiri kwa staili gani, labda ya kudanga, ya kujiuza, na yenyewe ni utumwa mkubwa sana, kwenda kulala na mwanaume tofauti tofauti kila siku, au tu kulala na mwanaume kwa sababu anakupa pesa, nao ni utumwa mkubwa, maana hiyo ndo kazi kubwa wanawake wanayojua kuifanya. Kwa hiyo usidanganye wenzako, hakuna utumwa wala nini, ni kwenda ni mindset yako ya kimaskini, mindset yako imejaa ujinga, upumbavu, ndio hiyo itawaambia wengine kwamba kwenda kufanya kazi kuwahudumia watu ni utumwa.
Kwa hiyo alikuwa ndio. Eh? Kwa nini? Eh? Eh?
Hakuna kitu kama hicho, hakuna hata siku moja. Hata mimi hapa nawahudumia wateja wanaohitaji wafanyakazi, hawa wanaohitaji kazi, utasema ni utumwa?
Uko hakika kiingereza unatakiwa useme nini?
Nawahudumia watu.
You stupid or what?
Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho jamani. Hebu acheni kuwadanganya wenzenu.
Unatakiwa useme nini hata aseme.
Kama nyinyi mna njia zenu mlizozitumia kutoka, basi muache wenzenu ambao wanaweza kutumia fursa hii wakafanikiwa waitumie, na sio kuwakatisha tamaa, kuambia eti ume nini sijui ni utumwa kwenda kufanya kazi za ndani. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Yaani huo ujinga usiweke hapa kabisa. Umeelewa eh? Anyway, nafikiri mimi video zangu ni kuongelea platform yetu ya kuinua watu, wanawake ambao mnahitaji ajira, mnakaribishwa sana, muende mkafanye kazi kwa unyenyekevu, kwa bidii, na sio utumwa kama mjinga mmoja hapa aliyosema kwamba kazi za ndani ni utumwa. Hapana, mimi mwenyewe nimezifanya, zimenifikisha hapa nilipo leo. Chanzo ni kazi za nyumbani. Kwa hiyo wewe kama huna kipato, huna uwezo, huna hela, huna biashara, mtu asije akakwambia kazi ya ndani ni mbaya, eti ni utumwa. Hapana. Huyo mtu anayesema hivyo ni wale maskini jeuri ambao hawataki kuelekezwa, hawataki kuambiwa, wanataka kufuata sheria zao ndani ya familia za watu au ndani ya maisha ya watu.
Mimi namsikiliza hapa anaongea. Naongea maana kwa mitano.
Na ukiishi hivyo, hizo ni umaskini. Mungu anapokupa anakupima kwanza kwa kukuweka kwenye himaya ya mtu mwingine, ili utakapoweza kusikiliza, utakapoweza kufuata taratibu za watu wengine, sheria za watu wengine, basi aweze kukuinua. Na hata Mungu wetu mwenyewe ametuwekea mwongozo, Biblia. Mbona tunashindwa kuifuata? Kwa sababu tu ya ukaidi wa mwanadamu kujifanya ni mjuaji sana. Otherwise tungekuwa tunafata Biblia kama binadamu, dunia ingekuwa sehemu salama kabisa ya kuishi. Kwa hiyo wewe unayetafuta namna ya kujinyanyua hapo ulipo, angalia sana unasikiliza nini, angalia sana unafuatilia nini. Hawa wajinga wanaokuambia kazi za nani ni utumwa, alafu huna mbele huna nyuma, na wewe unawasikiliza, basi utakuwa ni mpumbavu kama wao. Au wao tayari walishatumikia utumwa mwingine. Sasa bora ukatumikia utumwa wa kazi za ndani kuliko kutumikia kuwa changudoa, kuwa malaya, kuwa kahaba. Kwa sababu usipoweza kwenda kufanya kazi za ndani, na kuhakikishia utaenda kujiuza. Ndio hayo mambo ya kudanga, unakaa leo uko na huyu, kesho uko na yule, yani maisha gani hayo? Kwa hiyo ni afadhali basi uwe mtumwa wa kazi za ndani kuliko kwenda kuwa mtumwa wa ngono. So yeah. Kwa wale wanaohitaji wasaidizi majumbani ili na wao waweze kwenda kufanya shughuli zingine, pia karibuni sana. Hii ni platform ambayo tunategemeana. Tunategemeana kwa maana ya kwamba kuna hao wa dada wenzetu ambao ndio wanajitafuta, wanakuja kutusaidia kazi kwenye nyumba zetu.
Alafu na sisi tunaweza kufocus kwenye shughuli zetu zingine. Kwa hiyo kama unahitaji mdada mwenye maadili, mdada ambaye amenyooka, mdada ambaye ni mchapakazi, mpambanaji, anayejielewa, anayejitambua, karibu Wadada Center. Hii kazi yetu hapa ni kuwaongoza katika njia sahihi, kuwaelekeza namna gani wakiweza kufanya hizi kazi, watoe huduma namna gani ili wao waweze kufanikiwa, lakini hata pale ambapo anafanya kazi paweze kufanya yani paweze kuwa baraka. Nazungumza kama nyumba ya Potifa kule ambako Yusufu alikuwa anafanya kazi. Mungu alimbariki yule Potifa kwa sababu ya uaminifu wa Yusufu katika ile kazi. Kwa hiyo hata hawa dada mimi ninawaelekeza kwa kutumia modo ya Yusufu kwamba alivyokuwa mwaminifu katika nyumba ya Potifa, Mungu alimbariki bosi wake, lakini pia hata Yusufu alikuja kubarikiwa na kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kitu kidogo ambacho leo unakidharau kama hivi kazi ya ndani, wengine wanaichukulia poa, ingawaje kwetu sisi sio poa kihivyo. Sasa hivi tuna mshahara wa milioni 1, mishahara ya 500,000, ambapo kuna watu wenye karia zingine zingine tu huko nako wanalipwa hizo hela, wengine hata hawalipwi. Okay? Kwa hiyo hatuichukulii ndogo kihivyo, lakini kwa wale ambao walishaweka mindset zao kwamba kazi za ndani ni kazi ndogo, mimi ninawaambia kupitia platform hii, hakuna kazi ndogo. Ni wewe kuifanya kwa uaminifu, Mungu ataonekana, atakuinua, atakubariki, atakupa biashara yako. Okay? Kama ambavyo mimi amenibariki na amenipa biashara yangu ambayo inaniwezesha naishi maisha standard kabisa ya haya. Kwa hiyo samani mama, nahitaji sehemu ambayo nitakaa mwezi. Yo, sisi hapa mikataba yetu ni ya mwaka jamani. Mwezi tena. Unajua mwezi ndio muda ambao mnatafutana we na bosi wako mjuane, mnasomana, yani mambo ni mengi. Sasa hapana, kwa mwezi hapana. Sisi tunataka mtu ambaye angalau anaweza kufanya kazi mwaka mmoja ili bosi naye atulize akili. Akipata mfanyakazi sio tena yale unakuwa kama wale ambao wanatumiwa nauli, anakuja jioni, asubuhi anataka kuondoka. Maana sasa mwezi bosi si usumbufu huo. Samani dada, ukija hapo kuna malipo au hakuna malipo? Lakini hakuna upumbavu. Si haulipi hela yoyote kuingia hapa, lakini hatutaki ujinga, hatutaki hayo mambo ya mwezi mmoja, hatutaki mambo hayo ya kurukaruka, tunataka watu walionyooka. Kwa hiyo unapokuja hapa ujue kabisa utaingia kwenye mradi ambao ni gharama kuuendesha, maana utakaa kituoni kwetu, utakula, utafanyiwa training, utanini. Sasa sio tena uje unakuja kujaribisha, hapana. Hapo ndio tutagombana vibaya mno. Kwa hiyo unapokuja uje kama mtu ambaye kweli umedhamiria unataka kwenda mbele, kwa sababu tuna mifano ya wadada wengi ambao wamepita hapa, wamemaliza mikataba yao. Kwa hiyo hao ndio nataka kudili nao. Kwa hiyo kama unakuja uje, lakini usije kwa habari ya unajaribisha. Hapana, si hatufanyi majaribio, sisi tunamaanisha kazi. Dajoi, hivi kuna vigezo gani? Nina ndugu yangu anatafuta kazi. Vigezo ni kwamba kwa wale ambao wanatamani mishahara ya milioni 1 ni lazima wawe ni watu ambao wamebobea kwenye kati ya malezi, usafi au upishi kwenye ngazi za kimataifa. Kama ni housekeeper, ni housekeeper ambaye anaweza kufanya usafi kwenye zile hoteli za nyota 5. Kama ni mpishi, ni mpishi anayepika vyakula vya kimataifa, sio local food peke yake. Kwa hiyo hizo ndio milioni 1. Mara nyingi wamesomea na wana uzoefu wa muda mrefu. Hicho ndio kigezo. Kwa zile za 500,000 sio vigezo vya kimataifa, ni vigezo vya kitaifa, kwamba ni mtu ambaye anafanya malezi, amebobea, ana uzoefu na amesomea, au hata kama hajasomea lakini ana uzoefu wa level ya juu, sio ule uzoefu tu kwamba nilikuwa nimeolewa na mme wangu au mimi mwenyewe na nishai kuzaa mtoto kwa hiyo ninajua kulea. Ni uzoefu ule umewahi kuajiriwa sehemu ambayo ni high level, sehemu ya juu ambayo umejifunza vitu vya kiwango cha juu. Kwa hiyo tutakutambua kama professional wa 500,000 ambaye unajua vitu katika standard ya Kitanzania. And then smart dada ni dada mwenye akili ambaye huongozwi, unajiongoza mwenyewe. Yaani ni mtu ukiingia mahali unafanyika msaada, sio tena unakuwa mzigo. Huyo ndio anakuwa yule wa smart dada anayelipwa 300,000.
Wa laki na nusu ni hawa wadada ambao sasa tunasema ni local dadas ambao inabidi sasa umuongoze mia. Yeah. Kwa hiyo mimi nimesoma hoteli, naweza kupata kazi. Sawa, unaweza ukapata kazi na wale waliosoma hoteli, kama hukubobea katika kujinoa, unaweza ukajikuta una vyeti lakini thamani yako bado ni ndogo. Narudia tena, umesema umesoma hoteli, unaweza kupata kazi, unaweza kupata, lakini kama hukujikita katika kupata ule ujuzi vizuri, kwa mfano ulishafanya kazi sehemu na ukapata uzoefu wako mzuri, kazi unazijua vizuri, ukija hapa unaweza ukajikuta una aui yule professional tunayemsema, kwa sababu tumewahi kupata wadada ambao wanakuja na vyeti, lakini napokuja kwenye swala la kazi ni hakuna kitu. Cha muhimu uje ukiwa open kwamba tutakapokushauri kwamba wewe labda unatakiwa uanzie hapa, uwe tayari kusikiliza na kufata ushauri, alafu tunakujenga mpaka utakapofika kwenye hizo level labda za milioni za 500,000. Ukiwa hivyo tunaenda sawa, lakini ukija umeng'ang'ana, mi ni wala milioni 1 kwa sababu nimesomea, mambo yaendi hivyo. Kwa hiyo nimekwambia ili usije na expectation, uje tu kwamba ndio nina advantage nimesomea, lakini kule standardi zao wataniambia naanzia wapi. Ukija hivyo unatoboa, unatoboa kabisa, kwa sababu kuna dada tulikuwa naye hapa ni traditional tu wa kawaida, ametusikiliza. Leo hii ni dada ambaye analipwa milioni 1. Mkataba wake unaanza mwezi wa 10 kwa sababu bosi wake ameshalipia kwa ajili ya kumlipa milioni 1. Why? Alitusikiliza, tukamuongoza, tukamwelekeza mbinu, namna ya kujiboresha, namna ya kutoa thamani, na leo kafika. Kwa hiyo kama traditional ameweza kufanya hivyo, wewe ambaye umesoma hoteli unaweza zaidi. Cha muhimu, yani kitu angalizo ni kwamba wengi wanakuja na expectation alafu hawataki kuelekezwa. Ukiwaelekeza wanakunja sura, yani anaona kama vile yani yeye hataki, anajua kila kitu. Hamna. Naweza kukupigia simu ukimaliza kipindi kwa ajili gani? Mimi mambo ya kunipigia simu ni kama unataka consultation ambayo unalipia 500,000. Hizi nazotoa hapa ni nazitoa free, lakini not free, na volunteer kwa ajili ya kuonyesha uwezo wangu, na ndio maana watu wengi wanaonisikiliza wanaona kwamba kuna value, ndio maana wanasikiliza. Watu wangu wanaonisikiliza wanajua thamani yake, ndio maana wananisikiliza. Ukitaka muda wa ziada, yani mimi saizi nikishatoka hapa tena uje unipigie tuongee, no. Ukipiga simu namba zetu utahudumiwa na wahudumu wetu ambao tumewaajiri hapa kituoni kwa ajili ya kuwapa huduma. Unataka kuongea na mimi, tuendelee kuongea zaidi, unakuja kwenye consultation ambayo inagharimu shilingi 500,000 tu, lakini itakusaidia kufika mbali mbali sana. Okay? Haya, natafuta mdada wa kazi. Namba hizo hapo, hizi namba hapo unazoziona zitakuwezesha kupata huduma hapa kwetu. Piga simu utapata kuhudumiwa. Tunao watu ambao tumewaajiri kwa ajili ya kazi hiyo, kuwahudumia wateja wetu. Haya guys, thank you very much. I hope kwenye video hii kuna itakusaidia, itakujenga. Yeyote ambayo ulikuwa hapa kwa ajili ya kusikiliza, there is something. Haya, till next time.